Inakuwaje bro?
Bwana salama kama kawaida.
Kama kawa. E bana, hongera sana kwa ushindi wa leo.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kweli, timu yangu nashukuru sana, imepambana, tumepata matokeo.
Unajua Waswahili wanasemaga kutoka hapa kwenda kumfanyia fujo mtu akiwa nyumbani kwake ni kosa kisheria. Nyinyi wananchi leo kitu gani ambacho mmekifanya mpaka mkapata ushindi hapa Azam Complex ugenini?
Hapa penyewe ni nyumbani kwetu sisi, hawa ni watoto wadogo. Mtoto ukimzaa akienda kujenga kwake ni kwako, ukienda unafanya unachokitaka. Baki nimemzaa mimi huyu. Hata akisumbua nikienda kwake mimi nitaingia, kwangu yeye hawezi kuingia maana kuna mama yake. Lazima aone aibu ataingiaje. Lakini mimi nitaingia, yule mkwe wangu sasa ni mtoto wangu na yeye. Hana uwezo wa kunizuia. Ndio maana nimekuja hapa kwa kujiamini, nimegonga mwanangu njoo. Kanipa kiti, nimekaa, nimeongea naye, leta ugali nimekula. Hana, sijamuomba, nimemwambia lete ugali. Kwa hiyo mimi nimekuja kufanya kazi ya maana, ndio maana nimepata matokeo.
Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara alisema yeye leo kwa vyovyote vile lazima mufe, lakini matokeo yake mkapata ushindi mkiwa ugenini. Unamwambia nini Haji Manara sasa hivi?
Kwanza Manara mimi namuonea huruma. Yeye tu alivyo kwanza yuko mguu nje mguu ndani. Mo kisha sema timu ishakuwa yake, hataki msemaji mwingine zaidi ya yeye. Kwa hiyo yeye anajifurahisha kuiongelea Yanga. Yanga haimuhusu, anataka tunachotakiwa kufanya aizungumzie Simba ikiwa kule Nigeria. Anapoizungumzia Yanga anakosea. Yule atakuwa angalie mambo yake na timu yake. Sisi tunataka matokeo. No.
Sawa sawa.
Ngoja tumalize maongezi mzee. Kwa hiyo bwana, sisi Manara hatuwezi kumzungumzia kwa sababu ni mtoto wetu.
Sawa.
Tumemzaa wenyewe, tumemsomesha wenyewe. Kwa hiyo tukimzungumzia kama tunamjadili, tutampa kichwa, tunaonekana kama tuweza.
Mtoto wa kambo yule.
Mtoto wetu wa kambo, mzee wetu mzee Manara Sande kamzaa na kamsomesha kwa hela za Yanga, kakulia klabuni.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ukihangaika na yule mtu unaonekana wewe kichaa, yule mwanetu huwezi kuhangaika naye.
Forward za Yanga zimekuwa butu sana, magoli mengi sana hayafungwi na maforward wenu ambao nyinyi mnawatarajia. Hivi kuelekea katika kutafuta taji msimu huu, unadhani mtapata kweli taji kwa forward zenu?
Kuna marekebisho yanakuja.
Mpaka sasa hivi kwanza tunaongoza ligi cha kwanza.
Sawa sawa.
Hizo forward tunazosema sijafunga, lakini tunaongoza ligi.
Sawa sawa.
Sisi yoyote anafunga. Alafu pili, huyu mwalimu hana miezi miwili na hii timu. Marekebisho yatakuwepo, watakufa nyingi sana.
Yaani sawa na maharage unayapika
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ernest Mazungumzo,
hajaiva bado.
Asante sana bro.
natoka Dodoma.
Inakuwaje mzee?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa, hongera kwa ushindi leo.
Kama kawaida. Nashukuru.
Kitu gani ambacho kimefanya leo mpate ushindi ugenini?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hakuna majeruhi wa aina yoyote katika timu zote mbili. Kwanza kuna maisha baada ya mpira na inabidi mechi ikisha salama kama hivi ushukuru Mungu. Kuna wachezaji hawa nao wana familia zao. Kwa hiyo endapo mtu anapoumia inakuwa ilete picha nzuri. Nashukuru kwa hilo. Na jingine nashukuru tumepata pointi 3. Siku zote wewe shinda goli 10, shinda goli 7, lakini pointi ni hizi ni 3. Tumetumia nafasi moja tumeweza kupata goli. Nashukuru Mungu kwa hicho. Na jingine ninachomshauri mwalimu Kazi, asipende kudefense sana. Natokea unakuwa na timu nyingine ambayo kama hii mechi kama ingefanyika kwa Mkapa kidogo ingetusumbua. Maana ule uwanja ni mkubwa, ni mpana. Azam wangetusumbua. Uwanja huu sisi hapa kama nyumbani, mechi za kirafiki siku zote tupo hapa, tunafanya mazoezi, tunacheza mechi za kirafiki. Nashukuru Mungu na kwa tulichokipata, tunaangalia mechi ya mbele ambayo ni ya Ruvu.
E bana, tumeona baadhi ya maforward wa Yanga wana struggle sana kupata ushindi. Hii unaichukuliaje? Unadhani katika kutetea katika kutafuta ubingwa msimu huu mnaweza mkapata taji kweli kwa forward zenu?
Ubingwa ina uwezekano wa kupata. Mpaka sasa hivi mimi naongoza ligi na pointi 28, ananifuatia Azam na pointi 25. Anaofuata Mkia na pointi 23. Kwa maforward kama wanavyosema, timu hii ni mpya.
Mkia unamaanisha Simba.
Simba ni mkia. Timu hii ni mpya na mwalimu ni mpya. Na kila timu siku zote na falsafa zake. Kwa hiyo mimi nachoshukuru Mungu tunapata pointi 3. Hayo ndo nachoshukuru mimi Mungu, tunapata pointi 3, basi tunaendelea na maisha.
Haji Manara leo aliposti, alisema vyovyote vile lazima mwananchi afe hapa Azam Complex. Unamwambia nini Haji Manara?
Haji Manara mimi kama blaza yangu namheshimu sana. Na katika mpira natakiwa uwe na watu kama wale ambao wanaongea ongea kuhusu mambo ya mpira. Namwambia tu blaza, mpira siku zote unachezeka uwanjani, mpira uchezwi mdomoni. Na mimi namwambia huko Nigeria walipoenda kama hawajapigwa 7, mimi sio mboto. Narudia tena huko Nigeria kama huko mlipoenda, kama mjapigwa goli 7, Mimi sio Hussein Mboto.
Una uhakika Simba atafunga goli 7?
Watapigwa zaidi ya 7. Maana wale watu katika mechi ya kirafiki tu wamempiga mtu goli 79. Sasa wewe unazungumzia wale na wale wazee wao kule nyuma watapigwa goli ngapi?
Ina maana ile timu ambayo wanaenda kucheza na Simba imemfunga mtu 79.
Goli 79 kwa bila.
Kwa ukiangalia ukuta wa Simba kiongozwa na mzee pale Onyango, Pascal Wawa, Shomari Kapombe, huku kuna Shabalala, wanaweza kala ngapi?
Inategemea watavoamka. Wakiamka vibaya watapigwa goli 7. Maana mpira siku zote ukiamka vibaya hata 7 unapigwa. Kama tumeona katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, Barcelona aliamka vibaya akapigwa goli 8 na Bayern Munich. Mwisho wa siku Bayern akaja kuwa bingwa wa mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo mpira ndio unavyokuwa siku zote. Siku ukiamka vibaya unafungwa. Kama Azam leo katengeneza nafasi nyingi kashindwa kuzitumia, ndio mpira.
Lakini wana Msimbazi wanasema wao wanapanda ndege, nyinyi mnapanda daladala, tena basi mnakuja Chamazi. Huoni kwamba wana Msimbazi wako juu zaidi yenu nyinyi?
Katika mpira siku zote, wao msimu ulioisha walikuwa mabingwa. Kwa hiyo waache wapande ndege. Mimi hizo ndege nishapanda mpaka nimechoka. Kwa hiyo nimewaachia wao wapande. Na ndege wanaopanda wao ndio hiyo hiyo moja tu kwa kwenda Nigeria. Wakirudi kwa Mkapa hapa, Wahindi wanasema Maligea.
Marige, yani maana yake shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Hao Wahindi sio mimi Hussein, Wahindi wanasema Maligea. Kula atakula goli 5, hapa atapigwa kidude. Maligea Wahindi wanasema.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga wanakutazama sasa hivi.
Mashabiki wa Yanga nawaambia hii timu ni mpya na mwalimu ni mpya. Tumpe mwalimu nafasi afanye kazi yake kama kazi yake ilomleta hapa aifanye vizuri. Mimi yangu ni hayo tu.
Kwa ushindi wa leo, kwa hiyo Yanga itakuwa bingwa 2021.
Kuna cha kuongeza?
Hamna, safari ya ubingwa ni bado ni ndefu sana. Safari ya ubingwa ni ndefu. Kwa hiyo tunategemea akifanya vizuri atakuwa bingwa. Safari ya ubingwa ni bado, sababu kuna timu nyingi hatujacheza nazo. Kwa hiyo safari ya ubingwa ni bado.
Asante.
Tumaini yenu kwa kocha kwa mechi ya leo.
Tunamshukuru kwa tulichokipata. Tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu.
Asante sana.
Asante.
DX Cross.